Naam, mtazamaji wa Manara TV, wanakwambia shughuli yoyote ambayo inahusiana na Young Africans wanakuwepo wazee na wachezaji wa zamani ambao wamepita hapo, ndio inayosababisha shughuli kuwa nzuri zaidi. Niko na mchezaji mwingine wa zamani wa Young Africans ambaye ni shuhuda wa tukio hili zima baada ya iftar kutamatika. Mzee wangu kwema?
Kwema tu mdogo wangu, jambo.
Na mimi si jambo, sijui wewe.
Mwenyezi Mungu mkubwa, leta habari.
Kitumbo ndindi ndi mzee wangu.
Si mchezo wa hili tawi ni la hatari. Hili tawi si ndio tukapewe talaka. Maana sasa tunashiba namna hiyo kwa wake zetu inakuwaje?
Kwamba ukifika nyumbani mke wangu nimeshiba sili.
Sasa si hatari hiyo, hatari hiyo, uone kama hatari hiyo. Unaweza kupewa talaka mwanamume. Umeona?
Unajisikiaje kwa hapa mzee wangu?
Raha tupo kwa sababu ni eneo langu hili. Hili ni eneo langu kwa sababu mzee wangu mimi alikuwa anafanya biashara hapo nyuma. Alhaji Yusuf Shabani Mzimba ambaye alikuwa kiongozi wa Yanga pia. Kwa hiyo yeye mzee ni eneo lake. Kwa hiyo ndio maana nasema hili tawi langu mimi. Umeelewa?
Umoja wa wanayanga katika masuala mbalimbali kama tunaona wameandaa kufuturisha, huo unajisikiaje nyinyi wachezaji wa zamani mnapopata fursa ya kujumuika nao kwa pamoja?
Yaani kwanza mimi nasema kwamba ni upongeze uongozi. Uongozi wa hii gerezani yani umefanya jambo kubwa sana. Unajua ni jambo kubwa sana kuchukua watu, kuwakusanya, kuwapa chakula, wakala, wakaondoka. Ni jambo kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kweli. Sisi wenyewe tunasikia faraja kwamba kweli wana Yanga hata ni wapi wa kisasa, lakini wanatukumbuka. Tunasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awajalie.
Timu yako ya Young Africans kesho majira ya asubuhi inaelekea Nigeria. Mchezo uliopita dhidi ya Simba katika NBC Premier League wamepoteza kwa goli 2-0. Haipunguzi morali yoyote kwa wachezaji kuelekea katika mchezo huu?
Hamna, haipunguzi tena, inazidisha.
Kwa nini?
Jamani, mechi iliyopita tumefungwa, sasa hii tufanye kweli. Kama walivyosema watu kwamba iliyopita, sasa ndio tuangalie jana ni Yanga. Nafikiri wachezaji wenyewe wamejifikiria, wamefikiria udhaifu wao, wameangalia makosa yao. Hivi sasa mimi ninachokwambia kwamba hiyo mechi ya huko, ingawa mpira hautabiriki, lakini mimi nasema kwamba Yanga naitabiria kufanya vizuri huko.
Alisikika Profesa Nabi kusema kuna baadhi ya wachezaji wa Young Africans ambao pamoja na kuwapa muda mazoezi lakini bado hawabadiliki. Kwa mtazamo wako wewe kama mchezaji wa zamani unafuatilia NBC Premier League, unadhani tofauti sana safari hii mashabiki wa Young Africans hawajaonekana kulalamika kama ilivyozoeleka baada ya kupoteza mchezo? Hii inamaanisha nini kwa mashabiki? Kwamba walikuwa wanajua kwamba wanaenda kupoteza mchezo, focus yao ipo kwa Rivers United ama ni vipi? Maana imepokelewa kwa tofauti sana.
Unajua kila mtu anajua kwamba Yanga iliingia pale, yani Yanga iliingia kiwanjani kwamba kila mtu anajua kwamba Yanga anaweza kushinda. Na siku zote nawaambiaga watu mimi binafsi kwamba unajua siku zote Yanga mbovu inaifunga Simba nzima. Umeona bwana? Yaani Yanga mbovu inaifunga Simba ambao wako timamu. Kwa hiyo mimi sikushangai. Sina maana kwamba Simba wabovu, hapana. Isipokuwa kuna falsafa ambayo ipo katika mechi za Simba. Unajua hizi mechi zinajitegemea. Zina falsafa tofauti. Huwezi kuifanisha Simba na Ihefu, Simba sio na Mbeya City au Yanga na Mbeya City au Yanga sio na nani sijui Jamhuri ya wapi sijui. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nasema kwamba mimi ninachokiamini kwamba Yanga hawa watakwenda watafanya vizuri tu.
Shukrani sana mzee wangu.
Nashukuru mdogo wangu.